Binti haolewi bila vyeti vya kuthibitisha bikira yake. Hilo ndilo ambalo linaendelea katika baadhi ya maeneo na kwa baadhi ya wanaume katika taifa la Iran. Yaani kile ambacho kinafanyika pale ambapo mtu anapokuwa anatafuta ajira kulazimika kuwa na vyeti, basi ndo hiki pia ambacho kinatokea kwa baadhi ya wanaume, ambapo baadhi ya mabinti wamekuwa wakikumbwa na kutakiwa kuwa na vyeti vya kuthibitisha bikira zao. Sio jambo jipya katika taifa la Iran kusikia mwanaume anadai cheti cha daktari kinachothibitisha bikira ya binti ambaye anataka kumuoa. Binti ama mwanamke hulazimika kwenda kwa daktari wa kike kupimwa na kisha kuja na cheti hicho. Mtihani mkubwa umekuwa kwa mabinti ambao wamepoteza bikira aidha kwa kukusudia ama kwa bahati mbaya, pengine labda kubakwa ama sababu za kimaumbile hivi. Huwalazimu kufanya kila wawezalo, ikiwemo upasuaji ama namna nyingine yoyote ile ya kurejesha bikira ili kukwepa aibu na kutengwa. Habari zaidi zinasema kwamba binti ama mwanamke ambaye huthibitika kutokuwa na bikira hupoteza haki ya kuolewa kwa kuwa huonwa si lolote tena. Baadhi ya wanawake wamejikuta katika mateso, msongo wa mawazo na kunyanyapaliwa mara baada tu ya kuthibitika hawana bikira. Novemba mwaka jana, watu 25,000 katika taifa la Iran walitia saini ya ombi la mtandaoni ndani ya mwezi mmoja wakitaka kukomeshwa kwa utaratibu huu ambao Shirika la Afya Ulimwenguni linauona kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu na tusi kwa jinsia ya kike. Utu wangu uliumizwa, alisema mwanamke mmoja ambaye aliamua kutoa ushuhuda. Sikufanya chochote kibaya, bado mume wangu alinitukana. Sikuweza kuvumilia tena, hivyo nilichukua vidonge na kujaribu kujiua, aliongeza mwanamke huyo. Mwanamke mwingine mkazi wa mji mkuu Tehran katika taifa hilo la Iran alijitokeza na kudai kuwa alilazimika kuuza mali zake ikiwemo laptop na mikufu ya dhahabu ili tu kufanya upasuaji wa kurejesha bikira aliyoipoteza kwa mpenzi wake wa kiume akiwa na umri wa miaka 18. Japokuwa Shirika la Afya Ulimwenguni linalaani vipimo vya ubikra kuwa ni kinyume na maadili na kukosa uthibitisho wa kisayansi, tabia hiyo bado inafanywa katika nchi kadhaa zikiwemo Indonesia, Iraq na hata Uturuki. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini.